Unafanya kile kitu unaweza kufanya kwa uwezo wako, kile kitu kidogo unaweza fanya kila siku unakifanya kuelekea ile picha kubwa ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Una maono makubwa, kuna kitu unataka kufanya kikubwa, lakini vile vitu unafanya kila siku, vile vitu unafanya kila wiki vinachangia ile picha kubwa. Bwana asifiwe sana. Ile drop ya maji inapomwagika kwa hiyo pipa kwa miezi 6, hiyo maji inaweza kuwa imefika hapa katikati ya hii pipa ama robo yake. Inapoendelea kumwagika kwa mwaka mmoja hivi na nusu, hiyo pipa itaendelea kujaa. Bwana asifiwe sana. So unapima uwezo wako, unakuwa na maono, na hayo maono ambayo uko nayo makubwa, unakuwa na ndoto kubwa ya kutimiza hayo maono. Maana hiyo ndoto inaitwa lengo ama goal. Bwana asifiwe sana. You think big. Na unapofikiria hivyo, kuna vitu unafanya kila siku vidogo vidogo vyenye vitachangia kutimiza hayo maono. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna wale wadudu wadogo wanaitwa chungu. Anabeba mchanga kidogo kidogo kila siku akijenga nyumba yake. Kila mmoja analeta mchanga kidogo kidogo kwa mdomo wake. Wanaleta kwa muda mrefu kila siku, inakuja kidogo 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 kidogo. Inafika wakati fulani unaona wameinua mlima wa nyumba, kwa sababu wana malengo mafupi na wana malengo ya kadiri na wana malengo marefu. Bwana asifiwe. Unafanya kile unaweza fanya kila siku, kila wiki, kile ambacho hakikuumizi, kile ambacho hakitakufanya uumie kila siku. Baadaye kitaelekea malengo ya kadiri, baadaye utatimiza malengo makubwa. Bwana asifiwe sana. Are we together? Kwa mfano, unaweza kuwa unaleta mawe kidogo kidogo kwa kujenga nyumba, mawe kidogo kidogo. Unanunua mawe wilbaro moja kila wiki ama kila mwezi kulingana na uwezo wako. Labda mawe 15, unataka kujenga ghorofa, unanunua mawe wilbaro moja kila siku. Malengo yako ni kujenga ghorofa kwa miaka 10 ijayo. Sababu kujenga ghorofa hutajenga kwa miezi 6. Haleluya. Unapima uwezo wako, unanunua mawe 15 kila mwezi, unaweka pale. Kufika miezi 6, mawe yamejaa pale mlima, na hautakuwa umetumia nguvu nyingi. Kile umetumia ni mipango ya malengo. Bwana asifiwe. Unamaliza mawe, unaanza mchanga, unanunua tangi 2 kila mwezi. Kufika mwaka mmoja mchanga umetosha. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaanza mabati, unalipa pesa kwa factory ya mabati, unalipa shilingi 2,000 kila mwezi. Mbili tu. Kufika mwaka moja umelipa pesa nyingi sana ya mabati. Haleluya. Unanunua vitu kwa mpango kulingana na uwezo wako. Sema kulingana na uwezo wangu ninaweza fanya chochote. Haleluya. Hakuna mtu unabishana na yeye. You're not competing with anyone. Ni maisha yako. Ni maisha yako na ni maisha ya jamii yako. Mwenyewe unasonga kulingana na uwezo wako. Bwana asifiwe. Usiende kukimbia mbio ya kasi, kufika pale mbele unasimama, unahema unaanguka. Hapana. Kimbia kulingana na vile utaweza kumaliza hiyo mbio. Nirudie. Kimbia na vile utaweza kumaliza hiyo mbio. Hata kama utaonekana kama unakimbia kama mwenye unatembea, lakini wewe unajua hiyo mbio ni ya miaka 10, si ya mwezi mmoja.
Unajua hiyo mbio ni miaka 6, ni miezi 6. Unajua hiyo mbio ni ya mwaka mmoja, sio mwezi mmoja. So wewe kimbia mbio yako, wacha yule ambaye anakimbia mbio haraka akimbia asimame azimie, lakini wewe utampita polepole ukienda, kwa sababu una malengo. Bwana asifiwe. Malengo lazima yawe ya kulenga. Goals are smart. Wacha tumie Kiingereza hapo na Kiswahili. Goals are smart. S stands for specific. Goals are specific. Malengo lazima ulenge kile kitu unataka kufanya, ujue ni nini. Goals are measurable. Lazima ujue kwamba ile lengo ambalo unaweka unaweza pima. Goals are attainable. Lazima ujue kwamba ile lengo ambalo unaweka utakuja kutimiza. Goals are realistic. Lazima ujue kwamba ile lengo unaweka linawezekana. Bwana asifiwe sana. Sio tu kitu unaota ndoto, siku moja, siku moja nitafanya kitu fulani. Hapana. You must know it is realistic. Ni kitu ambacho utaweza kufanya. Haleluya. Lazima ujue goals are timely. Malengo ni yanapewa muda fulani, unayapea muda. Praise the name of the Lord. Unasema ikifika muda fulani nitakuwa nimetimiza hili jambo, na hakuna mtu ninabishana naye. Hii ni mambo yangu kulingana na uwezo wangu. Bwana asifiwe. Are we together? Goals are realistic. Lazima useme kwamba haya malengo ninayo yanawezekana. Align your goals to your values. Panga malengo yako kulingana na mambo muhimu ya maisha yako. Panga malengo yako kulingana na mahitaji ya jamii yako. Lengo la kuongeza shamba, lengo la kufence shamba, lengo la kuchimba kisima ya maji, kuwa na maji, lengo ya kujenga choo ya kisasa kwa boma lako, lengo la kujenga bathroom ya kisasa kwa boma lako. Si ngumu, ni kuwa tu na malengo, vile nimekuambia. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana. Unapanga malengo kulingana na mahitaji muhimu. Lengo ya kurudi shuleni kusoma, lengo la watoto kusoma. Hayo ni malengo muhimu ya kuendeleza jamii yako. Bwana asifiwe. So unapanga malengo kulingana na mambo muhimu ya maisha yako. Malengo pia, you also align your goals according to eternal values. Unapanga malengo kulingana na mambo muhimu ya umilele. Unapanga malengo yako kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Unapanga malengo mafupi ya kazi ya Bwana. Unapanga malengo marefu ya kazi ya Bwana. Unapanga malengo kadiri ya kazi ya Bwana. Unasema nitasupport kazi ya Bwana kwa muda fulani na pesa zangu, kwa muda mfupi, kwa muda wa kadiri, kwa muda mrefu. Baada ya mwaka moja nitakuwa nimetoa pesa ngapi kufanya kazi ya Bwana? Nitakuwa nimejihusisha vipi kufanya uinjilisti? Nitakuwa nimejihusisha vipi kwa maombi? Nitakuwa nimejihusisha vipi katika ile mwito nimepewa kanisani? Unapanga malengo kulingana na mambo ya umilele. Bwana asifiwe. Malengo mengine ambayo si ya umilele tutayapata, tutapata vitu, tutapata pesa, tutapata mali, lakini kama hatutaambatanisha malengo yetu na mambo ya umilele, Hayo yote ni hasara. Tunahitaji pia kuambatanisha malengo yetu na mambo ya umilele, pale mahali ambapo mwizi na nondo hawatafika. Tukitoka hii dunia bado tutapata hayo kule tutakapoenda. Ah, haleluya! Unapo invest kwa ufalme wa Mungu hautapoteza, bado utapata. Hata ukitoka hii dunia, pale penye umeandaliwa, bado utapata malipo pale utaenda. Ah, haleluya! So hata Mungu akitubariki na mali, hata akitubariki na nini, tukumbuke kuweka ama kuinvest kwa ufalme wa Mungu. Watu waokoke, nyumba ya kazi ya Bwana ifanyike, ufalme wa Mungu uende mbele. Tukifanya hivyo, hakika tutapata malipo mbinguni, maisha ya hapa duniani ikiisha. Bwana asifiwe. Let me tell you, siku moja maisha ya hapa duniani itakwisha, na yale mambo tunafanya kila siku, kuna record inawekwa mbinguni, record inawekwa. Kazi ambayo tunafanyia Mungu, kuna record inawekwa, na kila mmoja atalipwa kulingana na kazi yake. Halo, kuna kazi ambayo inajengwa kwa dhahabu, kuna kazi ambayo inajengwa kwa mawe ya thamani, kuna kazi ambayo inajengwa kwa mbao, kuna kazi ambayo inajengwa kwa nyasi. Kazi ambayo itapita mtihani wa moto ndio italipwa. Halo, Bwana asifiwe. Kujenga kwa dhahabu kuna gharama, kujenga kwa mawe ya thamani kuna gharama, kujenga kwa mawe kuna gharama, kujenga kwa nyasi, mtu anachelewa kuja kanisa, mtu hajui kazi ameitwa kufanya, mtu anabahatisha. Hiyo ndio kujenga kwa nyasi. Lakini kujenga kwa dhahabu, unalipa gharama, unaamuka mapema, unaomba, unajiandaa kwenda kanisa kufanya kazi ya Bwana, unafanya kazi ya Bwana kwa moyo wote. Hiyo ndio kujenga kwa dhahabu, na hiyo kazi ikipita moto ndio italipwa. Ah, haleluya! Tunatoa pesa zetu kutoka kwa mioyo yetu, hiyo ni kujenga kwa dhahabu, na hiyo kazi ikipita moto ndio kazi ambayo italipwa. Bwana asifiwe. Ah, haleluya. My final point. Celebrate every achievement in your goals. Celebrate every achievement in your goals. Hata kama umenunua mawe 15 ya kujenga ghorofa siku moja, celebrate. Enda na mama nje, kula kuku na soda kubwa, ucelebrate hiyo mawe 5 umenunua kwa wiki moja. Hey, Bwana mniangalie kama ninaongea vitu vyenye havina maana. Bwana asifiwe sana. Hapa kanisani tulikuwa tunaleta mawe kidogo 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 kidogo, tulikuwa tunajenga kidogo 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 kidogo, ukuta inakuja hapa inakwama kidogo, mtu akileta sadaka tunaongeza, sadaka ikija tunaongeza, mpaka tukamaliza katika jina la Yesu. Ah, haleluya! Drop moja moja ya maji kwa mwaka mmoja ama miaka 5 itajaza pipa mzima kubwa. Drop moja ya maji. Bwana asifiwe. Kuna hoteli niliingia siku moja kunywa chai, nikaona tap ina drip maji, nikaambia mwenye alikuwa anasimamia hapo, hii maji utakuja lipa gharama kubwa sana, hii drip unaona, tafuta fundi atengeneze hii maji, kwa sababu baada ya muda fulani hayo maji yatajaa karaya. Halo, Bwana asifiwe. So kitu muhimu, kuwa na malengo mafupi, kuwa na malengo ya kadiri, kuwa na malengo marefu. Utatimiza ndoto yako katika jina la Yesu. Siku moja utapata hiyo degree, siku moja utapata hiyo PhD. Wakati unajipanga, haubishani na mtu, wewe unaishi maisha yako kulingana na uwezo wako. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe.
Haleluya. Mpendwa, pale ulipo, Mungu akubariki kwa kusikia neno lake. Ningependa nikuombee popote pale ulipo. Kama Yesu si mwokozi wa maisha yako, awe mwokozi wa maisha yako leo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakupenda, nitakufuata katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sema amen. Mpendwa, tuonane tena wakati mwingine, Mungu akitujalia. Amen.